Bila shaka unafahamu kwamba Harmonize yupo jijini Kigali nchini Rwanda, ambako amekwenda kikazi lakini pia kutembea, na tayari amekwisha ingia studio kurekodi nyimbo na wasanii mbalimbali akiwemo Bruce Melodie ambaye ndo mwenyeji wake. Hii hapa ni video ambayo imewekwa kwenye channel ya YouTube ya Rwanda TV ama RTV, televisheni ya runinga nchini Rwanda, ambako alikuwa anafanyiwa mahojiano kuhusiana na muziki wake na kwa nini yuko huko, kitu gani ambacho amekipenda zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukitaka kwenda kutazama hiyo interview, nenda katika channel ya Rwanda TV utaiona, na imeandikwa kwa Kiswahili. Japo katika mahojiano hayo mtangazaji anajua Kiswahili vizuri kabisa, kwa hiyo alikuwa anamuuliza Harmonize kwa Kiswahili, lakini Harmonize akawa anajibu kwa Kiingereza. Pengine labda alitaka interview hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini mtangazaji alikuwa anamuuliza kwa Kiswahili, akijibu anawaelewesha kwa Kinyarwanda vile vile. Mwishoni, wakati interview inamalizika, mtangazaji anamuaga Harmonize. Harmonize akapenda kuongeza kitu hapa, na alichokisema ni hiki hapa, namnukuu: pia nataka kusema hili kabla sijaondoka. Kaka yangu alipaswa kuwa na show yake wiki chache zilizopita hapa Rwanda na kutokea. Sijui tatizo lilikuwa nini, lakini nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya Watanzania wote kumsamehe, kwa sababu unajua katika maisha huwezi kujua kinachoweza kutokea. Nataka kuwaeleza Wanyarwanda wote wamsamehe. Najua awamu ijayo atakuja, aliongeza Harmonize. Alafu akaendelea, tuupelekeni muziki wetu wa Afrika Mashariki hatua ijayo. Wakati anamalizia hivi, mic kama ikawa inakata hivi ama sijui ilizimwa, I don't know, lakini akawa amemaliza kuongea. Sasa mtangazaji akamuuliza, unamaanisha Diamond? Harmonize akajibu yeye, alafu mtangazaji mwingine aliyekuwepo hapo akasema of course. Kwa hiyo Harmonize amemwombea msamaha Diamond Platnumz kwa kushindwa kuhudhuria kwenye show yake ambayo ilikuwa imepewa jina la One People Concert, ambayo ilitakiwa ifanyike tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana 2022, lakini haikufanyika, na Diamond Platnumz akawa ameandika kwamba wanasheria wake wanashughulikia swala hilo na kwamba kuna kitu ni promoter alizingua or something. Mpaka sasa hatujui tatizo lilikuwa nini, lakini baada ya hapo kuna huyu msanii wa Rwanda akaibuka ambaye alifanya collab na Diamond miaka zaidi ya 10 iliyopita, kwamba pesa zake anataka alipwe, na Diamond amekuwa akimzungusha. Kwa wengi wakahisi kwamba sababu jamaa amepeleka kesi hii, ameshtaki hii katika sehemu nyingi zote unazojua wewe zinazotoa haki kwa wananchi, basi pengine ikawa ndo sababu ya Diamond kutoenda kuperform katika show hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa hatujawahi kujua sababu hasa ya Diamond kushindwa kutumbuiza ilikuwa ni nini. Lakini Harmonize amemwombea msamaha, amewaomba Wanyarwanda wamsamehe kaka yake. Wanyarwanda watamsamehe ama watasemaje kuhusiana na hilo? Na unahisi kwamba ni kitu kizuri kwa Harmonize kumwombea msamaha Diamond Platnumz kwa hali ilivyo kati yao hawa wawili? Hebu niambie katika sehemu ya comment. So hiyo video sitakuwekea hapa, lakini tumeipost hicho kipande tu kwenye page yetu ya Instagram na kuwekea link hapa kwenye description ya video hii. Nenda kaitazame, kamsikie mwenyewe akiongea kwenye page yetu ya Instagram. Huko ndiko ambako tumeiweka.